Anakuja katika madhabahu. Piga shangwe na vigelegele. Haleluya! Haleluya!
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu aliye baba yangu ya kiroho kunipa nafasi hii ili nikaweze kushiriki na nyinyi neno la Mungu. Bila kupoteza wakati, wacha tumshukuru Mungu alafu tuende direct to the word. Amen. Let's believe. Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, you are same yesterday, today, and forever. You never change. That's why every December with your strength. We thank you and we appreciate you this morning. I want us to humble myself before you, God. Use me as a vessel. Give me favor before your people and before you yourself, God. Use me as a vessel. It's the word that you have prepared, God. Let penetrate unto your people's hearts. Let them receive positively this word and minister through me. In Jesus' name I pray and believed. Amen. Hallelujah. Nashukuru wakati huu. Being under the vision carrier who is Pastor Timothy, my life has changed.
Hallelujah.
Being under the vision carrier, my life is not the same.
Glory.
Na naona Mungu akiniinua kutoka utukufu hadi utukufu.
Amen.
Sijisifu bali nazidi kunyenyekea ili nikamuone Bwana.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Open with me in the book of Luke chapter 10. Luke chapter 10. Luka 10. Verses 48. Verse 38, I mean. 38 to 42. Luka Mtakatifu 38 hadi 42. Akiwanda nisomee kwa Kiswahili tafadhali. Biblia iko mbali, nitasoma kwa Kizungu kuokoa wakati. Now it happened as they went that he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him into her house. 39. And she had a sister called Mary, who also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was distracted with much serving, and she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, tell her to help me. 41. And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things. 42. But one thing is needed, and Mary has chosen that good part which will not be taken away from her. Amen.
Amen.
Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe alipokuwa anafanya uinjilisti. Amen.
Amen.
Yesu alipokuja alianza kufanya uinjilisti na akawa anatembea mji mmoja, akaingia sehemu moja ambapo mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Martha akamkaribisha kwa nyumba yake. Huyu Martha naye alikuwa na dadake akiitwa Mariamu kwa Kiswahili, Mary. Wakawa pamoja. Yesu alipoingia katika hii nyumba, haleluya.
Amen.
Yesu alipoingia katika hii nyumba, Mariamu alikaa miguuni pake. Amen.
Amen.
Naye Mary akawa anashughulika kama kawaida. Kama ushirika ukikuja kwako unashughulika kuwapikia washirika na huko neno linaendelea. Amen. Akawa anapika pilau, akawa anashughulika na vitunguu, akawa anashughulika huko jikoni.
Amen. Hallelujah.
Mpaka ikamuuma, kwa
Amen.
Alitambua Yesu ndiye atakayeleta amani katika nyumba yangu.
Glory.
Alitambua Yesu ndiye atakayefanikisha biashara yangu.
Oh yes.
Alitambua Yesu ndiye atakayeleta amani katika biashara yangu.
Amen.
Alitambua katika elimu yangu Yesu ndiye atanifanya kuwa mshindi. Alitambua katika safari yangu Yesu ndiye Ebeneza. Akakaa miguuni pa Yesu. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Martha, Martha, mbona unajishughulisha kwa mambo mengi? Amen. Mbona unajishughulisha kwa mambo mengi? Ndio inafaa wakule, lakini neno la Mungu linasema chakula na tumbo vitaharibika, lakini neno la Mungu litasimama. Wapendwa, chagua kukaa miguuni pa Yesu kama vile Mariamu alichagua. Anachagua fungu lililo bora, maana Yesu akamwambia Maria, umechagua fungu lililo bora kukaa miguuni pangu. Ukikaa miguuni pangu utapata amani. Ukikaa miguuni pangu utafanikiwa. Ukipata miguuni pangu utalindwa. Ukikaa miguuni pangu utainuliwa. Ukikaa miguuni pangu utaona mabadiliko. Wapendwa, kaeni miguuni pa Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Yesu akamwambia usisumbukane. Tunasumbukana na mambo mengi, tumejishughulisha kwa mambo mengi, tumesahau kukaa miguuni pa Yesu. We give God only 5%, 95% ni yetu. Yesu anasema tunashughulika kwa mambo mengi. Why are you struggling on other things? Na tumekataa kukaa miguuni pa Yesu. Neno linasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na hivi vyote vitafuata. Tafuteni ufalme wa Mungu na utafanikiwa.
Hallelujah. Oh yes.
Tafuta ufalme wa Mungu utapata mali.
Glory.
Tafuta ufalme wa Mungu utainuliwa.
Amen.
Tafuta ufalme wa Mungu ulinzi utapata.
Yes.
Maana neno linasema alindaye afanye kazi bure Mungu asipolinda.
Amen. Amen.
Tafuta ukae chini ya miguu ya Yesu utaona mabadiliko.
Yes.
Tafuta ukae chini ya miguu ya Yesu utaona ufanisi.
Hallelujah.
Tafuta ukae chini ya miguu ya Yesu utaona milango zikifunguliwa.
Yes, Lord. Amen.
Maana anasema nitafungua madirisha ya mbinguni na atamimina, atasindilia kwa kusukwasukwa ukikaa miguuni pa Yesu.
Amen.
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 Akamwambia Martha tena, akarudia kama aseme Mama Jane, Mama Jane, wacha nitumie jina langu, maana alirudia Martha, Martha, which means was stressed. Aliona moyo wa Mary ukikatabika. Kwa nini huyu haji kunisaidia? Kwa nini haji na ameona wageni wameingia? Lakini Yesu akamjibu, aliye mfalme wa wafalme, akamwambia Martha, Martha, unasumbukana kwa mambo mengi, lakini huyu dadako ametafuta, amechagua.
Hallelujah.
Neno linasema amechagua, has chosen the right and good thing.
Amen.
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 Kukaa miguuni pa Yesu. Kukaa miguuni pa Yesu ni wapi? Patikana kwa ushirika mpendwa, patikana kwa morning glory, patikana kwa prayers, patikana kwa ushirika.
Glory. Amen. Yes.
Hapo ni miguuni kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona mabadiliko. Don't say I'm wasting time. Time in the Lord is never wasted. My brethren, time in the Lord is never wasted.
Amen.
Kaushuhuda tu. Mimi vile huwa nakuja tu hapa jioni, vile mmekuwa na shida ya magari, but when I come here for fellowship, wapendwa, I never miss a day.
Amen.
Na tena huwa wananipa kwa bei nafuu, wananibeba kwa bei nafuu.
Glory to God. Glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikitoka tu hapa Tuesday jioni hiyo, nikienda kwangu, napata gari iko ready. God already has prepared.
Amen.
God anajua ameenda kutafuta kukaa miguuni kwangu, wacha nimpe gari, maana mimi ndio mwenye kupeana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kaa miguuni pa Yesu, wacha kujisumbua kama vile Martha alikuwa anajisumbua. Anasema wacha nipike, niandae ni vyema, but take time to sit under the feet of Jesus.
Amen.
Kaa miguuni pa Yesu upokee ushindi. Kaa miguuni pa Yesu upokee ushindi. Pale 42 ikimalizia. 42 Makiwanda nisomee kwa Kiswahili. I hope uko karibu na Biblia yako ya Kiswahili.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Mariamu amelichagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa.
Amen.
Yesu anahitaji. Na Mariamu alikichagua hicho kitu kimoja, ni kukaa chini ya miguu yake, na hicho kitu hakitaondolewa. Vingine vitaondolewa, vingine vitapita, lakini neno ambalo utalipokea litakusimamisha milele. Neno ambalo utalipokea litakufanikisha milele. Neno ambalo utalipokea litakulinda milele. Hakuna mtu atakunyang'anya ukilipokea neno la Mungu. Hakuna vita vitakushinda ukilipokea hilo neno la Mungu. Hakuna vita ambavyo utapigana ushindwe, bali utakuwa zaidi ya mshindi ukikaa chini ya miguu ya Yesu ukilipokea neno. Wapendwa, chagua kukaa chini ya miguu ya Yesu, upokee neno ambalo litakulinda, upokee neno ambalo litakufanikisha, upokee neno ambalo litakupa faraja, upokee neno ambalo litaleta mabadiliko ndani ya maisha yako. Waona hakika faith is not the same as other people.
Amen.
Litakubadilisha hata kuongea kwako, litakubadilisha hata kusikia kwako.
Amen. Amen.
Utasikia kwa vidonda, kwa magonjwa, utasikia na likubadilishe.
Hallelujah.
Utasikia kwa uchungu, utasikia na likubadilishe ukikaa miguuni pa Yesu.
Amen.
Mpendwa, kaa chini ya miguu ya Yesu. Karibu kwa ushirika, fanya uinjilisti, simama na kazi ya Mungu na utaona Mungu akitenda sehemu yake. Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Zile ahadi alizoahidi Mungu bado anatenda jana, leo na hata milele.
Amen.
Wakati mwingine huwa naangalia na ninaona Mungu ni mwaminifu. If Abraham could resurrect right now, wakati alipomwambia angalia nyota za angani, uangalie na mchanga wa baharini, nitakubariki na uzao kama nyota na kama mchanga. Na saa hizi tumejaa. God is faithful. Hiyo tu ni kukuhubiria kabisa with your sin. Mimi nikiona huwa nasema God you are faithful. Abraham akifufuka saa hii, na wakati alikuwa tuna Abrahamu, alikuwa tuna na Sara, na wakataa tu Isaac, na Mungu akamwahidi ya kwamba Abraham, nitakubariki uzao wako vile nyota za angani na vile mchanga wa baharini utakuwa hivi. And it's true. Amen. Hata hapo uhitaji kuhubiriwa, ni wewe kuona na kusema God is faithful. Kaa miguuni pa Yesu na utaona yale Mungu atatenda, atatimiza ahadi zake. Amen. Simama tu kwa miguu yako umwambie Mungu, nisaidie kukaa miguuni pako, na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, wewe ukiwa mwema, wewe ukiwa mkuu, wewe ukiwa wa pekee, Baba, nisaidie kukaa miguuni pako, nisaidie kutafuta uso wako, nisaidie Jehova kuishi na kutegemea neno lako. Kwa nguvu zangu siwezi, nahitaji neema yako e Bwana, nikapate Jehova kutafuta na kukaa miguuni pa Yesu. Uinuliwe na ubarikiwe Bwana, na ni kwa jina la Yesu tumemuomba Mungu.